Chama cha ODM kimepinga vikali juhudi zozote za kujadiliwa kwa ripoti ya BBI katika Bunge la kitaifa, huku baadhi ya viongozi wake wakisema huenda wabunge wakanunuliwa. Aidha, shinikizo la kutaka Wakenya kuwa na sauti ya mwisho kupitia kura ya maamuzi limeongezeka. Mwanahabari wetu wa masuala ya siasa Kennedy Mureithi anaarifu zaidi.
Launching the BBI.
Siku moja baada ya uzinduzi wa ripoti ya BBI katika ukumbi wa Bomas, maoni tofauti yaendelea kutolewa kuhusu mwelekeo utakaochukuliwa. Chama cha ODM kilichokuwa kinazindua makao makuu mapya kimejitokeza waziwazi kushinikiza mazungumzo yashirikishe Wakenya wote badala ya bunge tu kama inavyopendekezwa na baadhi ya wanasiasa.
So waache kuota ndoto ati there can be a parliamentary initiative. My friend, how can a governor like Anyang' Nyong'o give his views in the parliament? Atakupiga kura namna gani? Mimi nitapiga kura namna gani? And I'm an important stakeholder in this country. Na wengine, my friend, let them be sure. Eh? Let it be known to them that wajipange. Kama ni kulumbana, tutalumbana mashinani. Kama ni kuonana mundu kwa mundu, mashinani. Mtu kwa mtu, mashinani. Mazungumzo.
There is nothing you are telling us that you're going to Parliament to discuss the BBI report through it.
Mambo ya National Assembly ya Parliament musahau. Because as soon as you do that, let me tell you, ladies and gentlemen, party members, that thing will go nowhere.
This process must be people-owned. It will not be taken to Parliament. It will go to the people at the end. The people of the Kenya are the ones who will decide what to do with that report.
Ni kauli zilizoungwa mkono na zaidi ya wabunge 20 kutoka vyama tofauti wanaounga mkono Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa upinzani Raila Odinga maarufu Kieleweke.
We must let the people decide. BBI is the people's report, not the elite people politicians' report.
Ndani ya ripoti hii kuna yale masuala labda itazungumziwa bungeni na kuna yale masuala ambayo lazima yafuate kanuni ya sheria kipengee 255 ambayo itahitaji referendum. Na tunataka kusema wazi, iwe ni kile ambacho inaweza tengenezwa ndani ya bunge ama inahitaji nini, lazima tuipelekee mwananchi.
There's been no way that we can say that now we can take over the report from where it has reached and implement it ourselves. It has to continue being owned by the Kenyan people, and it has to be determined and worked on by the Kenyan people all the way to the end.
Hata hivyo, chama cha Wiper kinasema bado kinasoma ripoti hiyo na kitatoa kauli baadaye.
We are urging as a party free discussion. So kila mtu asome, atoe maoni yake. And this is what I'm saying is just a tip of the iceberg, because a lot is a document that 156 pages.